RUBABA TV.
Vitunguu ni moja kati ya zao la bustani muhimu sana na ni moja kati ya zao la bustani ambalo linatumika kila siku na watu tofauti tofauti katika kila maeneo. Na hata kwa kudhibitisha hilo, ndugu mpenzi mtazamaji, sidhani hata kama wewe hapo ulipo unaweza ukapika mboga bila kuwa na vitunguu. Sasa leo katika kipindi cha leo nimeona nikuelezee vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvizingatie pale unapoanza kilimo cha vitunguu. Na hivi nitakapovitaja, nitataja tu kwa uchache, lakini vitakupa mwongozo ambao unaweza kawa ni msaada kwa namna moja au nyingine, au inaweza kusababisha wewe kama tayari ushaingia katika kilimo cha vitunguu, aidha ukajua ni wapi ambapo ulikuwa unakosea au ukajua ni mahali gani ambapo unatakiwa uongeze juhudi zaidi. Lakini nakukumbusha kabla hatujaendelea, kama bado hujasubscribe, huu ni wakati muhimu sasa wa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata updates tunazoziweka ndani ya RUBABA TV. Lakini pia kwa sehemu ya maoni hapo chini unaweza ukatueleza chochote kile ambacho unahisi labda tunahitaji kukifahamu, lakini pia unaweza ukashare ujuzi ulionao na sisi au ukauliza swali kuweza kujibiwa na kufahamu mengi zaidi. Na bila kupoteza muda, kitu tunachotaka kufahamu kwamba kitunguu ni moja kati ya mazao ambayo hayahitaji mvua nyingi sana katika ustawi wake, kwa sababu mvua zinapokuwa nyingi sana inaweza kupelekea hivi vitunguu kushindwa kustawi au kushindwa kukua kwa uzuri zaidi. Lakini ambacho unatakiwa sasa, hakikisha kwanza, kwa hiyo unapotaka kuingia katika kilimo hiki, hakikisha hata eneo ambalo unaichagua lisha au lisiwe na historia ya kutuamisha maji. Lakini hatuishii hapo tu. Kitu kingine cha muhimu sana katika kilimo cha vitunguu, hakikisha shamba unayoitumia bado ni shamba ambalo lina rutuba sana, kwa sababu usipotumia shamba lenye rutuba moja kwa moja unaweza usipate mazao ambayo yanastahili au magonjwa yakawa ni mengi. Kwa hiyo cha msingi hakikisha unatumia shamba lenye rutuba, lakini pia unaweza ukaongeza rutuba mwenyewe kwa kuchanganya na mbolea ya samadi au na kadhalika katika hatua ya kwanza ya uandaaji wa shamba. Tutaelezea mengi huko tunapoelekea. Kwa hiyo cha msingi ni vitu vya kwanza vya kufahamu kwamba vitunguu havihitaji eneo ambalo lina maji mengi, lakini pia vitunguu vinahitaji eneo lenye rutuba ya kutosha. Na bila kupoteza muda, tuangalie vitu vya msingi vichache katika hatua ya upandaji. Kuna namna mbili ambazo zinatumika katika kupanda vitunguu. Kuna namna ya kupanda moja kwa moja shambani, lakini kuna namna ya kupanda kwa kutumia kitalu. Na kitaalam tunashauri kwamba ni vyema kutumia hii njia ya kupanda kwa kupitia kitalu, kwa sababu ni njia ambayo inaongeza ufanisi, lakini pia inapunguza riski pamoja na matumizi ya mbegu. Ni tofauti na mtu ambaye anapanda moja kwa moja shambani, kwa sababu anapokuwa anamwaga mbegu zile shambani itamlazimu atumie mbegu nyingi sana, lakini pia itamlazimu achukue muda katika kufanya thinning au kuondoa baadhi ya vitunguu katikati ili kuacha nafasi. Lakini pia ukitumia hiyo njia moja kwa moja unaweza ukapata moja kwa moja exact figure kwamba utavuna kiasi gani katika shamba lako. Lakini unapokuwa mpanda kitalu, kwanza inakusaidia sana katika vitu vingi. Na hivyo vitu ambavyo vinaweza kusaidia ni kwamba unapopanda katika kitalu, kwanza hata unapohamisha miche yako shambani moja kwa moja unahamisha ile miche ambayo inakuwa inaonekana kuwa na afya njema. Lakini pia hata spacing ambazo utakazozitumia itaweza kusaidia haya mazao au amini hii miche ya vitunguu kukua vizuri na kustawi kwa urahisi. Lakini pia unapopanda katika kitalu, hata wewe katika kufanya management ya kitalu inakuwa ni rahisi, kwa sababu ni kitalu kidogo, sio kwamba ni shamba kubwa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Na katika kujenga kitalu ni tunatumia kanuni ile ile katika kujenga vitalu vingine. Unaweza ukatumia kitalu ambacho kina ukubwa wa mita 1, lakini kimeinuliwa vizuri, unaongeza mbolea za kutosha, lakini pia urefu unategemea na wewe namna ambayo unahitaji mbegu zako ziwe. Sitaongelea sana katika kutengeneza kitalu kwa sababu aidha unafahamu, lakini kama ufahamu basi nitatenga siku ambayo nitaelezea moja kwa moja namna ya kutengeneza kitalu kwa mazao tofauti tofauti. Lakini mtu unaweza kuwa unajiuliza katika kitalu unaweza kuwa unatumia kiasi gani cha mbegu.
Katika kitalu unapotumia moja kwa moja mbegu za vitunguu zitakazotumia huwa ni gramu 5. Unaweza kuona kwamba ni kiasi kidogo sana cha mbegu ambacho utaipanda kwa mistari kama masharti ya kutengeneza kitalu unavyosema, lakini pia haitakugharimu sana na itachukua mbegu chache. Lakini katika kitalu mbegu huota kati ya siku 7 hadi 10, kwa sababu na pale utakapoona sasa mbegu zako zimechelewa zaidi kuota, inaweza ikawa hata siku moja au siku chache, au inaweza ikachelewa kidogo, lakini inapochukua muda mwingi sana hazijaota, unaweza ikawa na tatizo. Basi hakikisha unatafuta namna ya kutatua hilo tatizo. Shamba zima, shamba la eka moja, mbegu ambazo zinaweza zikatumika katika kupanda shamba zima hizo ni mbegu ya kilo 1.5. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni vitalu vingapi unaweza ukatengeneza ili viweze kutosha kuweza kuhamishia miche katika shamba zima. Lakini nimezungumza kwamba mbegu zinaanza kuota kuanzia siku ya 7 hadi ya 10, lakini sina maana kwamba hizo ndio siku ambazo unatakiwa kuhamishia miche yako shambani. Miche inatakiwa kuhamishiwa shambani pale inapofika siku 40, na maelezo zaidi unaweza ukapata kulingana na maelezo ya mbegu. Ila kijenerali au kitaalamu huwa tunakadiria huwa ni kati ya siku 40 na basi miche yako inakuwa tayari kuhamishiwa katika shamba kubwa. Lakini kitu kingine pia, pale miche inapokuwa imefikisha unene wa penseli, ambao ndo kwa kukadiria inaweza ikawa ni katika siku hizo ambazo nimezitaja. Hivyo ni vitu vya msingi katika hatua ya upandaji. Na hatua nyingine ambayo tutazungumzia ni hatua ya kuweka mbolea. Mbali na zile mbolea nilizozisema mwanzoni, unaweza ukazichanganya wakati wa uandaji wa shamba kwamba unaweka mbolea ya samadi na kadhalika. Mbolea zingine ambazo tunatumia kwa mkulima ambaye anataka kulima kibiashara, mara nyingi huwa tunatumia mbolea ya urea au USA katika kukuzia. Na mara nyingi, yani kitaalam, hii mbolea inawekwa katika wiki ya 4 tangia umehamishia shambani. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho unaweza ukizingatia katika swala zima la mbolea. Lakini kitu kingine ambacho tutakizungumzia ni swala la umwagiliaji. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba vitunguu ni zao ambalo halihitaji maji kwa wingi sana, japokuwa inahitaji maji kwa sababu tunafahamu maji ni muhimu. Kwa hiyo unahakikisha kuna chanzo cha maji na maji yanapatikana wakati wote. Lakini kwenye upande wa kumwagilia, huwa mara nyingi tunamwagilia mara moja kwa wiki, na inaweza ikatofautiana kuzidi au kuongezeka kulingana na aina ya udongo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia aina yako ya udongo vizuri ili kufahamu udongo wako unahitaji maji kiasi gani, au unaweza kumwagilia kwa kiasi gani ndani ya wiki. Lakini pia unaweza ukaenda katika maabara za udongo, wao wakakupa uhakika zaidi kufahamu ni kiasi gani cha maji kilichopo pale na ni wakati gani. Hiyo itakupa blueprint, hiyo itakuwa kama blueprint kwamba utakiwa kumwagilia mara ngapi kwa siku kadhaa. Lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba maji unazidi kupunguza, umwagiliaji unazidi kupunguza pale miche mimea inapozidi kukomaa. Mimea inapozidi kukomaa, basi na wewe unazidi kupunguza kiasi cha kumwagiliaji, na inaweza ikapelekea hata wiki 2 usimwagilizie na kadhalika. Inategemea tuna maelekezo ya mbegu au maelekezo utakayopewa na wataalamu ambao watakuwa wanasimamia shamba lako. Na unaanza kupunguza kiasi cha maji wiki ya 4 hadi ya 6 kabla ya kuvuna. Hicho ni kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia. Lakini kitu kingine ni palizi. Sitaongelea sana kwenye palizi kwa sababu palizi inafahamika kwamba hakikisha unapalilia pale magugu kabla magugu hayajawa mengi. Sio usubiri kwamba magugu yawe mengi ndio uanze kupalilia. Hicho sitakiongelea sana kwa sababu kinafahamika. Na kitu kingine ambacho naweza nikakiongezea hapo ni swala la wadudu na magonjwa. Tunafahamu kwamba kama binadamu tunapata magonjwa, basi na mazao yanapata magonjwa. Na pamoja na wadudu wana attack sana mazao, wewe wanashambulia mazao. Na kila mazao yana aina ya wadudu au magonjwa ambayo yanaweza yakawa ni chukizo au yanaweza ikawa ni changamoto kwao. Sasa kwa upande wa vitunguu, wadudu ambao wanapenda kushambulia sana vitunguu huwa ni viroboto pamoja na bungua weupe au kitaalamu tunaita white grub. Hao ni baadhi tu ya wadudu ambao mara nyingi huwa wanasumbua sana katika zao hili.
Lakini kwenye upande wa magonjwa huwa kuna ugonjwa kama vile ukungu mweupe na ukungu wa kahawia. Pia ni moja kati ya magonjwa ambayo yanaweza yakasumbua sana vitunguu. Yapo magonjwa mengi na wadudu wengine, lakini hao ni baadhi ya mifano tu. Na sasa ukiona mazao yako na au mimea yako imeanza kushambuliwa na hawa wadudu au na magonjwa haya, hakikisha sasa unang'oa yale mazao ambayo ile mimea ambayo inaonekana kuwa tayari imeshaathiriwa. Hiyo inaweza ikawa ni namna ambayo unaweza ukasaidia kupunguza. Lakini pia hakikisha unatumia kilimo cha mzunguko. Watu wengine huwa wanakosea sana, kwa sababu unakuta analima misimu yote kama ni vitunguu ni vitunguu tu. Hiyo inaweza ikawa ni mbaya sana, kwa sababu yale magonjwa na wale wadudu wanaweza kawa wanaendelea kuishi ndani ya udongo. Sasa unapokuwa unaleta zao aina ile kila siku, basi watapata fursa ya kuendelea kushambulia. Lakini unapokuwa unabadilisha, basi hata wao watashindwa kufanya kazi, kwa sababu mazao yanayokuwa yameletwa pale ni mazao ambayo hayawezi kuyaathiri. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavifahamu na vinaweza vikakusaidia. Na kwa kumalizia tu ni kwamba unatakiwa uanze kuvuna pale unapoona kwamba 50% ya mazao yote yameanza kukauka. Hiyo ni moja ya dalili ambayo inaonyesha kwamba tayari muda wa kuvuna umekaribia. Lakini cha kuongezea hapo ni kwamba katika hekta moja ukivuna vizuri na kama ukifuata management nzuri na Mungu akisaidia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, mfano mafuriko na vitu kama hivyo. Kama Mungu akisaidia, unaweza ukavuna tani 30 hadi tani 40 katika hekta. Hizo ni mazao ambayo unaweza ukapata katika hekta moja ya vitunguu. Nitumaini yangu umejifunza, na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujifunza zaidi. Rubaba Imani, na hii ni Rubaba TV.